Maandalizi mazuri, tumejiandaa vizuri kuwakabili wapinzani wetu Simba mchezo wa kesho, na mpaka sasa maandalizi yote yako vizuri, wachezaji wako tayari, tuko tayari kuweza kutafuta pointi tatu kwenye mechi ya kesho ili tuweze kusogea katika nafasi ambayo tupo, tuweze kusogea juu.
Okay.
Ndio.
Asante. Maswali kwa Kipemba, una swali lolote?
Mashabiki wa Pamba bila shaka wanahitaji ushindi kwenye mchezo wa kesho. Mmeshafanya hivyo mbele ya Fountain, moja kati ya timu ngumu, na kutana na timu nyingine ngumu pia kwenye ligi. Zungumza na mashabiki hao wa kikosi cha Pamba Jiji.
Mashabiki napenda kualika kwa sababu mechi ya kesho hamna shabiki au mchezaji yote ambaye hajui umuhimu wake. Sisi wote tunajua umuhimu ni kutafuta pointi tatu. Kikubwa wanatakiwa wawepo waweze kutusapoti tuweze kukamilisha yale ambayo tumejiandaa nayo kuweza kupata pointi tatu.
Okay. Asante. Swali lingine?
Kipemba, kila mechi inakuwaga na approach yake jinsi mnavyoiendea nyie kama wachezaji na labda kwa mwalimu, mmejiandaa vipi au mechi ina approach gani kwenda kukabiliana na Simba, ukizingatia Simba ni timu kubwa kidogo?
Nashukuru, lakini hayo yako kiufundi zaidi. Kesho baada ya dakika 90 utaona ni approach gani ambayo tumekuja nayo kuweza kutafuta pointi tatu.
Okay, asante sana. Nikushukuru coach Fred Minziro.
Kikubwa nadhani tumekuwa tukipambana, tulisema kwamba timu kama haijapata matokeo kidogo inakuwa pressure iko juu, lakini baada ya kupata matokeo mazuri kwa mechi iliyopita, at least pressure imepungua, kwa sababu unapokuwa unapata matokeo nadhani hata kisaikolojia inakuwa iko vizuri. So pressure imepungua, tutegemee kesho kuwa na mchezo mzuri kesho.
Asante. Swali la pili.
Mwalimu, kucheza na timu ambayo iko kwenye mazingira kama haya, hususan Simba wanaongoza ligi sasa hivi, kuna pressure yoyote mnaipata nyinyi kama Pamba?
Ya kwanza kama nimemwazi kwamba naheshimu Simba, timu kubwa, imefanya usajili mkubwa na hivi sasa wanaongoza ligi, lakini bado na sisi pia tuna kikosi bora. Nadhani kikosi ambacho kimekuwa kikibadilika siku hadi siku na wenyewe mnajionea. Kwa hiyo baada ya kuheshimu Simba, lakini kama nilivyosema, kesho tutegemee kuona mchezo mzuri. Hakuna zaidi ya kingine zaidi hicho.
Okay. Swali la mwisho.
Kocha, mara ya mwisho ulizungumza kwenye mkutano wa waandishi wa habari, ulisema mapumziko haya ya timu ya taifa ndio ungeyatumia kama pre-season yako ya kufanya maandalizi na timu na kuijua timu. Mpaka sasa kwa muda uliopata kwa mapumziko haya, umeridhika kwa kiasi gani na kikosi chako, na kuelekea mchezo wa kesho unakuwa na imani kiasi gani kwamba kikosi ulichonacho sasa kiko tayari kupambana na kupata ushindi?
Ya nadhani ni kweli nilizungumza hivyo kwa sababu nadhani nilikuwa sijapata muda wa kufanya maandalizi ya aina yote. Nilikuwa ndani ya siku mbili tatu nacheza mechi, ndani ya siku tatu nne nacheza mechi, lakini kwa kipindi hichi ambacho tulikuwa kwenye national team ambazo mashindano ya AFCON kutafuta nafasi, tulipata muda ambao wa kujiandaa vizuri. Tumejiandaa vizuri na nimepata zaidi kukielewa kikosi chetu, kukifahamu zaidi mchezaji mmoja mmoja, nimepata kuwaelewa vizuri. Naamini kwamba jinsi ambavyo tumetrain kwa muda ambao tumeupata ni muda mzuri, na tumefanya masahisho mengi kwenye attacking, kwenye defending, kote kote. Kwa hiyo mimi nategemea kesho kama wachezaji wetu watafanya yale, watafuata yale maelekezo ambayo tumewapa, inshallah imekuwa na burudani nzuri kesho.
Okay, asante coach.